Asubuhi na uzuri tupo nao hapa na watatuambia nini ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya kuelekea katika kilele cha siku hiyo, lakini pia nini ambacho hasa lengo la maadhimisho hayo, lakini wazo lilianzia wapi? Wote tunao hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Yuko hapa upande wa kushoto Hussein Massanza, lakini pia Ali Shabani Kamwe ndani ya Bao la Asubuhi. Karibuni sana. Nani?
Unajua walitakiwa watufungulie hapa na wimbo hata wa Mr Nice, ndugu yangu. Si wa nyumbani yule.
Hivi Mr. Nice ndio nyumbani.
Kile icon yule, Mchaga yule.
Tunasahauliana sana lakini sema kama Mr. Nice Mchaga, nimeelewa kwa nini alipata zile hela haraka bila mziki wa kueleweka.
Hata wewe ni mtu hata Irene ni mtu wa nyumbani, si ndio?
Ni mtu wa nyumbani kabisa. Sasa hivi tunazungumza vizuri.
Mashallah.
Nzega na Mbozi huko mtatusamee kidogo. Sawa. Tunaanza na kufahamu kwanza nini nia ya hicho ambacho kinaandaliwa na wazo lilianzia wapi? Kwa muda mrefu sana Wachaga wamekuwa kimya, Wapare wamekuwa kimya, hakuna kinachozungumzwa kuhusu Kilimanjaro zaidi ya maokoto pekee. Nini ambacho kilikuwa nia ya hicho ambacho mmekianzisha hivi sasa?
Yes. Kwanza tulikaa tukatafakari. Unajua tumemaliza msimu na sisi ni watu wa mpira. Lakini pia tukafikiria nje ya mpira, Kilimanjaro kuna nini? Ilikuja ni wazo tu, ilikuja kama wazo, tukawa tunalizungumza katika udogo, wawili watatu. Lakini kadri tulivyokuwa tunalizungumza mimi na huyu bwana, tukajikuta kumbe linaweza likawa kubwa kuliko tulikuwa tunalifikiria. Kwa hiyo tulitafakari tukasema mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao unaonekana kama yani kama ni watu wanafanya tu mambo yao, wanafanya biashara zao basi, lakini haujatambulishwa kihivyo sana. Na hata wageni wengi ukimtajia Kilimanjaro yeye anajua ni mlima tu.
Yeah.
Haamini kama alikuwa hajui kama hata sisi wachezaji wetu hawa wakina Soa, taarifa walizokuwa nazo kuhusiana na Kilimanjaro ni mlima. Hakujua kama kuna mkoa kama ambavyo watu wanaweza kuishi, kuna wilaya zake, kuna nini.
Yeah. Yeah.
So tukagundua kuna uhaba wa information kuhusiana na Kilimanjaro, na hii inatokana na watu wengi ambao wanafahamika Kilimanjaro kuto kujivunia kwamba wao wanatokea Kilimanjaro. Sasa sisi tuliwaza kwa nafasi ambazo tuko nazo na kwa namna ambavyo tunafanya vizuri, naweza nikasema hivyo, watu wanatufahamu lakini hawajui tunatoka Kilimanjaro.
Yeah.
Tukasema kama sisi wako wangapi? Yaani watu ambao kama sisi tupo katika miji ya watu huku, tunajimwambafai, lakini watu hawajui tunatokea Kilimanjaro.
Yeah. Tuko vizuri.
Tuko vizuri sana lakini hawajui kama tunatokea Kilimanjaro.
Yeah.
Je, watakuwa wako watu wangapi? Huwezi amini, baada ya kuanza kufanya hiyo tafakuri tukagundua kwenye tasnia nyingi sana, ukianzia tasnia hii ya kwenye mpira huku, wasemaji, ukiangalia ile top 4 iliyomalizika msimu huu, wasemaji top mabingwa Young Africans, ukiangalia nafasi ya 3 Azam FC, nafasi ya 4 Singida Black Stars, wasemaji wote wanatokea Kilimanjaro wote.
Yeah.
Kwa hiyo tukagundua kumbe, tukianza hata na sisi wenyewe, kumbe tayari tuna watu ambao wanatoka Kilimanjaro na ni icons, ni watu ambao ni mashuhuri. Lakini tukaangalia kwenye tasnia nyingine, kwa mfano kwenye ucheshi tukakutana na watu wengi, kina Mzee Shayo hao wanafanya vizuri sana lakini ni watu wa Kilimanjaro. Kuna huyu content creator bingwa kabisa Kiredio, naye pia tukagundua anatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo tukaangalia na tasnia nyingine, muziki, tumeona na wake na Mr Nice wanatoka Kilimanjaro.
Kumbe mimi sijai kujua.
Kina Maua Sama wanatoka Kilimanjaro. Kina Nandy wanatoka Kilimanjaro.
Yeah.
Whozu Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
So sisi tukasema kama jambo liko hivyo, tuna watu wengi ambao wanatoka Kilimanjaro na watu hawafahamu, basi tutengeneze platform, tutengeneze movement, tutengeneze kitu ambacho kwanza kitawatambulisha kwamba hawa ni watu wanatoka Kilimanjaro, na sio kuishia tu kuwatambulisha, basi tufanye jambo kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Jambo gani? Ndipo hapo sasa mawazo ya kuanza kutengeneza tamasha kubwa ambalo litahusisha tasnia zote. Tena hapa ieleweke vizuri, hili tamasha ambalo sisi tumeliandaa halitakuwa la mpira peke yake, kama ambavyo tunaona matamasha mengine yanafanyika sasa hivi. Kuna charities zinafanyika za mechi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, zinafanya vizuri, lakini sisi tulisema twende zaidi ya hapo, tusiwe tu mpira peke yake, tuchukue tasnia zote hizi kisha tufanye jambo kama tamasha kubwa kwa pale Kilimanjaro ambalo halijawahi kufanyika. So hiyo kimsingi ndio ilikuwa idea, na baada ya kukutana tukagundua pia kuna jamaa mwingine naye anafanya vizuri, yuko pale Azam Media, Gift Macha, naye ni mwenzetu. Tukawasiliana pia na Hashim Ibwe ambaye yuko kwenye harakati zake za kisiasa huko.
Kaambia bwana, pamoja na kwamba uko mbali lakini kuna hili lazima ushiriki.
Kabisa.
Tukatengeneza kamati na tukashirikiana na baadhi ya wadau ambao tayari wanafanya jambo katika level fulani pale pale Kilimanjaro, na hatimaye sasa tukaipata hii Kili Icons. Tumetumia jina Kili Icons kuonesha kwamba kuna watu mashuhuri kutoka Kilimanjaro wako maeneo mbalimbali wanafanya mambo makubwa, lakini msingi wao ama asili yao ni Kilimanjaro.
Yeah.
Sasa ni wakati wa kuwatambua ili waanze kuhamasisha pia na vijana kutoka nyumbani, ili kila kijana ambaye yuko pale Kilimanjaro, yuko pale Moshi, mwenye ndoto za kuja kufanya vizuri, ndoto za kufanikiwa kwenye kila anachokifanya, iwe ni mziki, iwe ni sanaa ya uigizaji, iwe ni kama hii tasnia yetu, akiona okay, kumbe huyu naye anatoka Kilimanjaro kama mimi, basi amini popote alipo ndoto yake inaweza kutimia.
Mimi miongoni mwa vitu vinavyonivutia kwa watu kutoka Kili, lazima wataleta impact.
Naam, naam.
Yani unajua unaona wa Nigeria wakienda sehemu, yani lazima tu watajulikana wako kwenye ile eneo. Kwa hiyo ni miongoni mwa spirit ambayo naiona kwa watu wengi wanaotokea Kilimanjaro. Popote wanapokuwepo na recognize wapo kwa sababu wanaleta matokeo. Yani unajua kuna baadhi ya watu wanaotoka baadhi ya sehemu, wakienda sehemu hawatambi, lakini watu wa Kilimanjaro kila sehemu wanaoenda wakitia mguu wanatamba mjini. Kwa hiyo nafikiri ni spirit ya watu wa Kili ambayo inawezekana ikawa very inspirational kwa jamii nyingine. Yani wasije wakafikiri watu wa Kilimanjaro wanajiona special, ila wanafanya vitu vingi special. Lazima tu recognize sisi kama Watanzania.
Ali, Icon, Kili Icon hasa ilizingatia vigezo gani?
Sahihi.
Ilizingatia watu wote mashuhuri kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti ambao wana asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Na sisi tulikuwa tunataka tuguse nyanja tofauti tofauti. Tuguse kwanza uchumi wetu wa mkoa, tuguse jamii yetu ya Kilimanjaro, lakini tuguse pia michezo ya Kilimanjaro. Tunaposema tuguse uchumi, unaofanya tamasha kama hili, unatarajia watu wengi watoke sehemu mbalimbali waende pale. Maana yake uchumi wa mkoa kwa maana ya mzunguko wa kifedha utakuwa mkubwa na fursa mbalimbali pale zitapatikana, kwa sababu Massanza amegusia tu kwenye mpira labda, lakini kuna hata vyakula vyetu vya Kilimanjaro. Tunaamini wageni watakaokuja, hawa ambao walikuwa wanajua Kilimanjaro ni mlima peke yake, watatesti pia msosi wa Kilimanjaro.
Yeah.
Na unapozungumza msosi unazungumza nyama, ndugu yangu.
Nyama.
Nikajua ndizi.
Hakuna ndizi, acha kwanza, hakuna sehemu kunachomwa nyama ya viwango vya juu kama Kilimanjaro.
Sisi hatuwezi kula ndizi bila nyama, nyama.
Kwa hiyo tunaamini test nitakayoipata pale
Kabisa.
Hapo inabidi urudie kaka.
nyama hapo
Ya viwango vya juu.
viwango vya juu. Yaani huku mnakula kula nyama, lakini test ile yenyewe inapatikana Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna vyakula vyetu pia tuko navyo kule vya asili ambavyo wafanya biashara watapata fursa ya kuzungusha na watu waweze kuona na kula vile vyakula. Tunasema wageni kwa sababu tuna wachezaji ambao wanatoka Kilimanjaro, tuna wasanii waigizaji.
Yeah.
Lakini kwa mfano wachezaji wao wameamua kuchukua na marafiki zao ambao wanaamini wakifika Kilimanjaro ni fursa ya wao kupanda pia mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao ni foreigner na wao watajoin kwenye hii tamasha kwa ajili tu ya kwenda kuiona Kilimanjaro. Kwa hiyo ni upande wa kiuchumi. Kwa jamii, kwa sababu tunakwenda pia kurudisha kwa jamii yetu. Mechi hii au tamasha hili ambayo tutalifanya siku ya tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumatatu kwenye kilele cha sikukuu ya Sabasaba ile, tumeweka kiingilio rafiki sana ambacho kila mtu anaweza akimudu. Tumeweka kiingilio shilingi 1000 kwa maeneo yote yale ya mzunguko. Kwa hiyo unafika uwanja wa ushirika, maeneo yote yale ya mzunguko tumeweka 1000. Pale VIP ni shilingi 5000. Tumeweka kiingilio hichi ambacho ni rafiki sana kwa sababu tunataka watu waje kwa wingi, lakini la pili, kiasi kitachopatikana sisi tusiwaze masuala sio kibunda kimekuja hapa milioni 80, hapana. Kipatikane hicho kidogo, alafu tukashare na jamii yetu ya Kilimanjaro ambayo ina uhitaji. Kuna watu pale wanaishi kwenye mazingira magumu, kuna watoto pale ni yatima, wanahitaji kushikwa mkono, na watu wa kuwashika mkono ni sisi. Sasa lazima tutengeneze hizi fursa za wao kuweza kunufaika. Lakini lingine ni jambo sasa la kimichezo. Mkoa wetu umekuwa na hiyo sifa kwamba Kilimanjaro sio mkoa wa kimichezo.
Kabisa.
Na sababu kubwa ni pengine kwenye football hatuna timu ya nyumbani. Ishawahi kucheza Polisi pale, lakini mimi nakataa kila siku. Polisi haikuwa timu yetu. Polisi ni timu iliyotumia kituo cha Kilimanjaro.
Afu Alice, umeshawahi kuwa afisa habari wa polisi?
Sijawahi kuwa afisa habari wa polisi. Sijawahi kuwa afisa habari wa polisi.
Undercover.
Sijawahi kuwa afisa habari wa polisi.
Ehe.
Polisi ni timu iliyotumia kituo cha Moshi, lakini sio timu ya Moshi.
Yeah.
Timu ya mwisho ya Moshi ni Ushirika, ambayo ilipoteremka daraja iliteremka mazima na mkoa. Mpaka leo hatujaweza kujitumua kurudi.
Mm.
Yeah.
Miaka hiyo mwanzoni kabisa mwa 90 huko. Kwa hiyo kukosekana kwa timu yenye asili ya pale na yenyewe imefanya michezo kwa mfano upande wa football kurudi nyuma.
Sawa.
Lakini michezo mingine tunajitahidi. Kwa mfano ukiangalia kwenye riadha sisi tunajitahidi, tuna wakimbiaji wetu wako pale.
Yeah.
Kwenye muziki huku tuna wasanii wetu kina Billnass hawa, kina Nandy, kina Maua Sama wapo kutokea nyumbani.
Yeah.
Kwenye movie JB Jacob Steven ni mtu wetu wa Kilimanjaro.
Mm.
Ni Mpare yule kabisa, mtokea Kilimanjaro.
Safi.
Umeelewa? Kwa hiyo tuna watu wengi. Kwa sasa tunataka tukaizike hii dhana kwamba Kilimanjaro sio mkoa wa kimichezo, kwa sababu tunataka wana michezo warudi.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kwenye hii FIFA Club World Cup kuna kijana wetu wa Kilimanjaro kacheza pale, Selemani Mwalimu ni kijana wetu wa Kilimanjaro.
Kabisa. Na hakuna mkoa mwingine ambaye ametokea, ni Kilimanjaro.
Wewe nipe mkono.
Kabisa.
Chisano. Hakuna, ni
Hakuna.
Chisano unamfahamu?
kijana wetu wa Kilimanjaro amecheza pale.
Nani?
Selemani Mwalimu ni mtu maarufu kabisa.
Selemani Mwalimu aliyetokea Singida Black Stars.
Amecheza Wydad.
Na alikuwa anamchambua juzi hapa, niwaelezee vizuri. Alikuwa anamchambua juzi hapa.
Mimi
Mchezaji wa Singida Black Stars kabla
Yes.
nilikuwa nimeelewa.
hajaenda Wydad.
Unamzima data. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sana.
Yeah.
Kwa mfano ukija kwenye ligi kuu hapa wakina Faridi, kina Wilson Nangu,
Kina Lianga.
Kitasa kile
yupo kijana wetu Lianga, wote hao.
Kina Lianga, Haule.
Tunaye sisi mchezaji aliyecheza kwa muda mwingi zaidi ligi yetu, Jacob Masai.
Jacob Masai.
Chuma kwa hii inaonyesha kwamba Kilimanjaro ina watu chuma.
Munishi yule Dida.
Mm.
Munishi wa kwetu tayari yupo. Unaelewa? Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao na wao kwa kutumia influence yao wameweza kushawishi na marafiki zao ambao watasafiri nao kuja Kilimanjaro kwa ajili ya hili tamasha.
Yeah.
Kwa hiyo niwaambie wana Kilimanjaro, wakazi wa mikoa jirani, Tanga, Arusha, Manyara, tarehe 7 Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi kutakuwa na burudani aina yake.
Mm.
Yaani kutakuwa na burudani isiyopimika kwa sababu tunarudi nyumbani na hatutaki kurudi kinyonge. Lakini pia nimeona pokea message nyingi sana. Unajua watu wa kaskazini bwana, sisi Kilimanjaro kurudi nyumbani sisi yani sio option. Ikitokea kurudi nyumbani tunarudi.
Ni swala la kawaida.
Kwa hiyo nimeona message nyingi bwana, sasa inabidi tuchomoke hapa usiku Jumapili,
Mm.
Yes.
Jumatatu kwa sababu ni sikukuu, tukiwashe tamasha likiisha tunarudi Dar es Salaam.
Turudi.
Kwa hiyo nimeona pia watu wetu wengi wa kaskazini wakitoka Dar es Salaam wakijiandaa pia na safari kwenda kwenye tamasha.
Ni kabisa.
Kwa hiyo naamini ni mara ya kwanza tunafanya kwenye kipindi kifupi maana cha promotion, lakini tuna matarajio kwamba Kilimanjaro haiwezi kufeli na kwenye tamasha haliwezi kufeli.
Mm.
Kabisa.
Itakuwa na mwitikio mkubwa na itaacha impact kubwa kwa jamii yetu.
Kuna wakati unafanya kitu na sehemu ambazo upo wanakupa baraka. Upo Singida, upo Young Africans. Ni klabu kubwa, zina mashabiki wengi, zinafahamika, zina nguvu na kadhalika. Wamewapa baraka gani labda kuelekea katika tamasha hili la Kili Icons, na pengine tutegemea ama kuona kwamba pale Moshi siku hiyo nikiwa na ripoti kutakuwa kuna maingizo ya wachezaji labda pengine wa ligi kuu ambao watakuja kutazama mchezo, watakuja kuonana na mashabiki zao?
Yes, kwanza kwa upande wetu Young Africans Sports Club, baraka tumepata kwa 100%. Kwanza financially, unajua baraka zisiwe tu baraka.
Za kizamani, mikono nini?
Baraka ni financial. Bosi wetu Ghalib Said Mohamed ameahidi kutusupport na safari yetu nzima itakayokwenda anatusupport kwa 100% na tukio liweze kufanikiwa.
Yeah.
Lakini la pili, engineer ameniahidi kuwepo. Atakuwepo na yeye rais wa Yanga.
Rais wa Young Africans.
Lakini impact nyingine kubwa zaidi, kwa sababu mechi hii itakuwa ni dhidi ya wachezaji wa ligi kuu watakaocheza na vijana wa Kilimanjaro kwa maana ya Kili Wonders. Yaani mechi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu na talent za Kilimanjaro. Nimeweza kuconvince idara yetu ya ufundi na makocha wetu wa timu za vijana akiwemo pia na Abdi Molin ambaye ndio anasimamia huo idara ya ufundi, wawepo kutazama hiyo mechi. Jicho lao linaweza kusaidia hatima ya mtu pale. Mtu anaweza akiwasha pale ukasikia watu wanaamua bana, huyu kijana tuondokeni naye.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini huo pia ni mchango mkubwa Yanga kutoa hao staff wake kuweza kushiriki kwenye hilo tamasha. Wachezaji wengine ambao wanacheza Yanga wameruhusiwa Kushiriki kwenye asili ya Kilimanjaro na marafiki zao ambao wataweza kuconvince wameruhusiwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa upande wetu sisi kama Yanga tumepata support kubwa, na sio tu Yanga, timu nyingi. Kwa mfano mwenzetu Ibwe anatoka Azam, naye kaahidiwa support vile vile. Masana atakuja kueleza hapa support ambayo inatoka Singida. Maana yake viongozi wetu wamebariki hili jambo na wametuambia tumechelewa, itakiwa tufanye muda mrefu sana.
Toka mnaanza kuwika kwenye ligi na nini kabisa.
Tukawaambia kila jambo la wakati wake, pengine ndio ulikuwa wakati sahihi.
Sawa.
Kwa kweli sisi tumepata mwitikio mkubwa sana hili jambo na sisi zetu. Kwa mfano kwa Singida Black Stars, nilipolifikisha kwamba bwana tuna jambo ambalo tumeliandaa watu wa Kilimanjaro, na kuna bahati nzuri Singida Black Stars tuna wachezaji ambao moja kwa moja, yani wapo kwenye timu moja kwa moja na wanatoka Kilimanjaro, kina Ayubu Lianga, tuna Benedict Haule. Kwa hiyo mimi nilishirikisha uongozi na kama anavyosema Ali tumepata support kubwa sana. Wao kwa upande wa Yanga wamepata support, lakini sisi mlezi wa timu yetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amelipokea vizuri na ameahidi kutusupport vijana wake kwa 100%. Na anaangalia tu ratiba zake pia. Amesema kwa nini wakati tunamshirikisha tulishirikisha kama kuomba support yake na vitu kama hivyo, lakini akasema kwa nini hamnialiki na mimi nije nikiwashe? Na unajua ni mtu wa mpira
Na amesema kule ni ukweni kwake.
na kule ni ukweni kwake.
Jambo liko vizuri hili.
Shemeji yetu yule kaka.
Shemeji yetu akasema shemeji vipi bwana, mbona hamtaki nirudi ukweni?
Na uzuri wakati nazungumza naye nilikuwa na Ali. Kwa hiyo amethibitisha kwamba kwanza atatusupport, lakini ratiba ikimruhusu anaweza akawepo pia.
Yeah.
Na tukasema tunataka tumpe hadhi ya mgeni rasmi, akasema mimi nataka kucheza ili kuhamasisha.
Yaani mgeni rasmi mchezaji.
Nataka na kucheza. Kwa hiyo tuna support kubwa ya namna hiyo, lakini pia wapo kwa sababu sasa hivi ni off season, wapo baadhi ya viongozi watakuwepo pia kutuunga mkono, lakini pia scouting, sisi tuna mtu bora sana wa scout.
Nani? Singida.
Watakuwepo timu yetu ya scouting. Kwa hiyo ni fursa, ndio maana tukasema Kilimanjaro hatuendi tu kufanya show off, yani tunaenda kufanya kitu ambacho kitaacha alama na tuwahamasishe vijana wenye vipaji ambao wataweza kujitokeza, wajitokeze wakipatiwa utaratibu wa kujisajili kwenye, kwa sababu na timu tutacheza pale Kiliwanders, tusiache kuwataja. Kiliwanders bana, ile timu yetu ile niongelee kidogo, ile ni timu yetu ya Kilimanjaro ile, lakini bwana inajitahidi, inafanya vizuri, ilikuja hapa ikapata dhahama kidogo
Ilicheza na Simba hapa kwenye CRDB Federation Cup, ikafungwa na Simba, ilituuma kama wana Kilimanjaro.
msimu huu sana sana sana.
Na tukaweka dhamira kama ingekuwa ni mpira kuna kusaidiana. Timu ya nyumbani moja kuna kusaidiana. Pengine mimi ningejitolea Mzize, bwana angejitolea Soa.
Angetoka so hapo kati ingeenda shughuli ingeisha mapema sana. Lakini ndio hivyo.
Lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo Kiliwanders watacheza na Kili Icons. Huo ndo mpango wa mechi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo Kiliwanders tunataka wakusanye vijana kweli kweli. Tunafahamu wana timu bora, lakini wawape nafasi vijana zaidi wenye vipaji pale Moshi, Kilimanjaro, ili kuweza kuonekana. Hiyo ni fursa ya kuonekana. Na sisi tutafanya scouting. Hivi tumepata kocha tayari. Naona mchakato unaendelea.
Yeah. Yeah, tunataka, yes, tunataka tuwe na watu wote wakubwa. Tumeanza mazungumzo hapa na makocha baadhi baadhi, lakini tunaamini kufikia mwisho leo, siku ikiwa inaelekea mwishoni, tutawatangazia makocha wa hizo timu zote, makocha wakubwa ambao tunaamini wataweka pia influence yao kwa hao vijana. Unajua kuwa tu mchezaji ambaye unacheza pasua huko zako sijui Msame huko wapi, unaelewa? Alafu ikatokea tu ghafla kwenye bench unakuwa na kocha mkubwa ambaye unamuona kwenye TV, unafanya naye training siku moja, mnakuwa naye kwenye mechi, inafanya au inachochea zile hope zako kuwa kweli.
Sawa sawa.
Unajua unaweza ukawa una ndoto ambayo huiamini, lakini ukianza una vitu vinakwenda hivi unaanza kuamini ndoto yako.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza sisi ni hizo ndoto watu waziamini kwamba inawezekana. Tunataka kijana ambaye yuko Kilimanjaro awe na ndoto hai, asiwe na ndoto mfu.
Kabisa.
Yaani akimuona Irene Kilango ambaye anamuona kwenye social media, anamsikia kwenye bao la asubuhi, naye aamini kwamba huyu kumbe ni mwenzangu, naweza na mimi siku moja nikawa presenter
Kabisa.
Nikawa kama Irene, yes.
pale Bongo FM, naweza na mimi siku moja nikawa miongoni mwa waandishi wa habari wakubwa, kwa sababu ameshamuona icon yake imesogea pale karibu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tunaamini na Irene bwana, hili jambo sio ni ombi. Kwa wewe kama wewe sio ombi.
Kwa muda uliofika sasa hivi hamna haja kubembelezana.
Sasa hivi hatuwaombani watu wa Kilimanjaro, na vizuri sana umetuzungumza.
Kabisa kabisa.
Sisi ni watu wenye kaigo fulani hivi.
Yeah.
Unatakiwa uje nyumbani tarehe 7 Irene.
Na usipokuja hiyo ni